Ananunua si unga gani? Anajua. Kwanza tulikuwa tunapea hata ya nguruwe, si ndio? Eh, unapea ya ng'ombe unga ya. Mlifanya hivyo kwenu? Eh? Hakujajua hii. Haleluya. Unaenda unatafuta ile imekonda, mtu ameachilia zake huko, unanunua tatu, nne, tano, unakuja nazo pande hii, unanunua unga ya nguruwe, unawekea. Halafu unaweka. Miezi 3 unakuja unaangalia hiyo ng'ombe imekuwa tena. Nguruwe ni ya kunona. Eh? Inakuwa kubwa, unapeleka sokoni. Ile ng'ombe ununua 14,000, unaenda unauza 40,000, 50,000. Unapata pesa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imekuja imetayarishwa. Hivyo ndivyo watu wanakuja kwa nyumba ya Mungu wakiwa wamekonda, wamepigwa na adui, wameshambuliwa, wamegongwa. Kumbe wakati unakuja kuna maunga Mungu anataka akuwekelee vitu za vitamin, vitu ziko na protein nini, akutengeneze kiroho, aunde roho yako isimame tena, akurudishie ndoto yako, kisha akupeleke kwa kazi. Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hivyo tunaundwa twende kazi. Ungekuwa umesimama ningekwambia fanya hivi, ama usimame, simama ufanye hivi. Si usimame kidogo, jaribu amuka haraka, jaribu na mwisho. Amuka haraka haraka haraka. Fanya fanya hivi. Si mtu anatayarishwa. Haleluya. Najua saa zingine unaambia mtu amuka saa hii, amuke baada ya kumaliza tukimalizia. Haleluya. Amuka haraka haraka, fanya hivi. Unatayarishwa uende kazi. Eh? Ambia mwenzako unatayarishwa uende kazi. Unaundwa uende kazi. Mwambie kuna kazi inakungojea. Na ni wewe utaifanya. Mwambie hakuna mwingine. Mwambie kaa tayari. Fanya, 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 fanya. Unatayarishwa uende kazi. Mwambie unatayarishwa uende kazi. Mwambie kazi inakungojea. Mwambie usicheleweshe wengine. Haleluya. Amen. Amen. Keti sasa. Unatayarishwa saa hii vile unafanya fanya hivi. Unaenda kazi. Ndio nakwambia ukija tunaanzia vile huko tutaangalia. Na jana tukaambiwa, Friday tukaambiwa Mungu anatuunda kutoka ndani, anatengeneza hekalu. Hekalu kwanza, si ndio? Aunde hekalu vile iko, akianzia ndani akikuja juu. Ndio tutaonekana vizuri. Hekalu ni wewe. Hekalu ni wewe. Sasa niwe Mungu unaingia tu hapa, unakuja na wivu, masengenyo, hasira, nini, chuki, ukabila, unakuja na nini? Kiburi, wizi, usherati, kila kitu. Haleluya. Ukiingia na machafu yote kwa nyumba ya Mungu, akwambii rudi, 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 rudi. Yaani tukipata mtu hapa anakuja na mambo yote tumwambie rudi? Hapana, anaingia akiwa vile ilivyo. Na iko siku niliwaambia huwa wanakuja kubadilisha nyinyi. Uende kama wao. Eh? Wakija wanakuta nguvu za Mungu zilizoko pale na utumishi uko pale, uko sawa. Mnapiga ile, mnabadilisha huyo anakuwa wenu. Haleluya. Vile umeshika huyo akawa wenu, ndivyo anaanzia sasa kuundwa kutoka ndani. Atolewe chuki, atolewe wivu, atolewe ukabila, si ndio? Atolewe aina ya kila kitu. Ni hekalu Mungu anatengeneza. Hiyo ndio kanisa sasa. Wewe. Atoe kila kitu kutoka ndani, akuje, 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 akuje mpaka akuje juu. Yeah?
Yes.
Akija juu utakuta mtu alikuwa anafikiria kuoga ni Sunday peke yake. Sasa ile ameenda kwa group ya chama, ndio unamuona na karai haraka haraka, lakini Monday na Tuesday hana shughuli. Monday na Tuesday. Si ndio?
Yes.
Nilisema ni maji unarushanga hivi inaanguka huko, ingine unarusha inaenda huko. Unatokea. Unatembea. Ah, kumbe huyu mtu hata juu kuko na majeraha. Si ndio? Amejeruhiwa mpaka juu. Mungu anaanzia kubomoa akitengeneza ndani, anakuja, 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 anakuja juu. Wacha huyo mtu sasa umuone. Niliwaambia ile siku nilienda kanisani nilikuwa na kodra ile ya mifuko imesimama. Ya mtumba nilikuwa nimenunua 200. Sikuwa napitisha nguo yangu 200 kwa mtumba. Naenda na bora ikitoshea mwili wetu kwa sawa. Haleluya.
Amen.
Sasa kumbe wakati unaenda kuundwa unaanziwa wapi? Na sasa hiyo nimeenda na mambo mengine, lakini sasa basi.
Tunaanzia na Mungu wako. Unaanzia na Mungu wako. Akutayarishe ndani, akutayarishe ndani, atokee juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuta vile anaenda ndivyo anaenda akifunguka macho. Hata wale anakaa nao karibu anaona si kama yeye, si ndio? Yes. Hata wale anatembea nao anaona wako na tofauti. Kumbe mtu anaundwa na anaombewa na anaelekeshwa mpaka anaundwa kutoka ndani, anatupa uongo, anatupa usherati, si ndio? Anatupa wizi, anatupa, zinaenda zikitupwa. Hata kuna wengine hazijaisha na tuko nao kwa kanisa. Haleluya. Ndio zimeenda tatu, tumebaki na 10. Haleluya. Na tuko nao tunaendelea, kumbe zinaenda zikitolewa, anaenda akiundwa ndani, akamilike ndani, basi twende juu. Ukikutana na huyo mtu ameundwa akakamilika ndani na nje, hata utajivunia kuitwa rafiki yako. Na ndio Bible inasema, nakwambia watakuja kuwatafuta wakitaka kuitanishwa na nyinyi. Na nyinyi. Hata kuja kuitanishwa na mtu ule wa kawaida, atakuja kuitanishwa na mtu aliyebadilishwa akawa tofauti, ikawa kubwa sana. Kama ni ndugu zako, dada zako, kwenu, makazi wale mliacha, watu wale wote, sasa kule kwenu ulizaliwa, kama ni huko unakuta vile unarudi hapo, vile muonekano, maongeo yako, mienendo yako. Maana saa zingine mtu anaongea kitu unamshangaa. Kwa sababu uliacha mambo ya aina hii kitambo. Uliacha mambo ya aina hii kitambo, sasa hata unastuka ni nini huyu anasema na ako karibu na wewe. Hai. Haleluya. Tuko pamoja? Ni kama vile saa hiyo unaweza enda uketi kwa gari, ama saa nyingine unaketi kwa gari hapo unasikia mtu anapigiwa simu, saa ile mko kama hapa Eldoret, anasema tuko Kapseret. Niko hapa. Ne? Niko Kapseret na nimefika. Na mko naye wapi? Si unastuka unamwangalia. Si hata unamwangalia macho. Hata akikosa ingine si ataona kuna kitu anasema yenye haifai. Vile unastuka umesikia vile ameongea. Haleluya. Yes. Hata umesikia mtu ako nyumbani anasema niko town. Ai, town. Ai, tuliacha hiyo uongo lini? Sasa usikie mtu anaongea vitu kama hizo unastuka. Unamwambia hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Unastuka, unastuka, unasema huyu ako wapi saa hii? Ni saa ngapi hii anaongea mambo kama hii? Tulitoka huko kitambo, wakati tulikuwa tunaundwa ndani ndio mambo haya yalitolewa. Haleluya. Yakaisha, tukabaki kusema kama niko hapa, niko hapa. Kama niko nyumbani, niko nyumbani. Simu yangu yes tumiwa na shetani niangushe. Hey. Simu yangu yes tumiwa na shetani nizuie muujiza. Simu yangu yes tumiwa na shetani mimi inicheleweshe baraka. Haleluya. Nimeiombea na nimeiambia uongo kando, kwa sababu uongo wa simu ni uongo wa kawaida tu. Praise the Lord. Yule hajaundwa akamilike atasema niongee hii kidogo. Ndio unaambiwa nenea hii simu yako isikucheleweshe. Nenea hii simu itakuacha. Haleluya. Itasababisha ubaki nyuma, ili hali kule unangojewa na Mungu anakutayarisha uende kazi. Watu hawaishi training pale, hata ukisikia wamechukuliwa wanajeshi, kwani wanaishi huko? Wanaenda miezi 6, tunawakuta huku vijana wako na nguvu, wanatustua. Tunasikia kuna siku ya makurutu. Wakati tulikuwa tunakunywa pombe ulikuwa unaambiwa kuna siku ya makurutu. Makurutu ndio wako. Ama msikia hiyo? Walikuja kwenu? Ai, na mmezaliwa wapi? Haleluya. Makurutu wanakuja kwenu? Wanakuja kushika pombe. Walikuwa wanatoa wanakuja kushika pombe. Tunajua ni vijana peke yao, hata hawajui wanakuja kupiga, wamekuja kufanya mazoezi ya kupiga watu. Haleluya. Si ndio hiyo? Siku ya makurutu hakuna mtu anafika jioni. Saa 1, saa 3 kwa barabara. Unaenda nyumbani mapema. Haleluya. Kwa sababu makurutu wametoka, wamekuja. Wamekuja sasa kama vile mnaenda attachment, mnaenda attachment. Sasa ndio wanakuja attachment na mwili yako.
Haleluya.
Amen.
Akutane na mlevi, hata pombe inaishanga saa hiyo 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 hiyo. Hiyo hiyo hiyo. Haleluya. Sasa tulikuwa tunajua wakati wale makurutu wanaachiliwa wakuje sasa kuangalia ground. Si ndio? Haleluya. Kuna wakati utaachiliwa, hautaishi hapa, hautaishi hapo. Wakati wa kuachiliwa uende uone kila ile kazi ulikuwa unaifanya uko hapa tu. Uko karibu na wewe. Ni lazima uwe mwangalifu sana wakati ule Mungu amekupea nafasi hii, ndio uchukue kila kitu ambacho kinahitajika kwa wakati ule unafaa. Usije ukachelewa ukisema muda unakungojea. Haleluya. Hebu tusomee hapo.
Tunasoma 1 Corinthians 9 mstari wa 16.
Ehe.
Ikiwa ninaihubiri Injili, hilo
Ikiwa ninahubiri injili hiyo,
si jambo la kujivunia,
sio jambo la kujivunia.
hilo ni jukumu nililopewa.
Ukiwa unahubiri injili hii ama kazi hii unafanya hapa, kuja mapema kumuongozea Mungu, kusikia kile Mungu anasema, kurauka kuacha kwako asubuhi, usiku ndio ingie kwa madhabahu. Kuja hapa na kuacha hata usikule ushinde hapa, hujakula mpaka saa iongezeke hapa, ukidhania tutatoka saa 7 tutoke saa 9. Hii yote unafanya sasa ni kazi uliyopewa na Mungu, si ya kujivunia, ni kazi uliyopatiwa. Ujue kwamba hii ni kazi yangu ya wakati huu wa muda mfupi, kwa sababu kuna matayarisho Mungu anafanya na mimi. Hey, auishi hivyo. Haleluya. Kuna mambo Mungu anataka uelewe, uyashike, uyajue, na hii ni jukumu yako. Haleluya.
Amen.
Ni jukumu yako. Weka kwa majukumu mambo haya kama vile uko na majukumu mengine. Si ndio? Uko na majukumu mengine mengi sana, sio hii peke yake. Lakini hayo mengine yote tunafanya. Tukija kwa Mungu, jukumu la Mungu tunalichukua namna gani? Kwa sababu hii pia ni yako, ni jukumu letu, ni kazi tumepatiwa na Mungu ambaye tutaifanya. Haleluya. Ule mtu ako sokoni saa hii, saa alifika saa 10 anunguniki. Anunguniki, maana hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio ameamuka kwenda kufanya. Ukuti hapo ule amefungua duka yake huko anunguniki. Haleluya. Anasema niko kwa kazi yangu sasa. Niko na wewe. Mungu anataka ujue leo hii kazi anakupatia hii ni kazi anakutayarisha uingie kwa ahadi, uingie kwa kazi, uingie kwa utumishi, uingie kwa maisha mema. Hivyo ndivyo unafaa kuwa kujua kwamba hii ni jukumu yako. Usiambiwe sema amen, sema amen. Haleluya. Usiambiwe sema amen, wewe mwenyewe sema haleluya. Ujue kuna kitu nafaa nipokee kupitia sauti ya amen. Ukiwa pale masikio yako yakiwa hivi yanasikiza, ujue kuna kitu ninahitaji. Ninaona mtu tunaambia imba imba imba, unakuta mtu hata kuinua mguu peke yake ni ngumu. Unakuta mtu hapo na ukawaida mwingi, nasema huyu tuko naye lakini tutamngojea tu, safari itakuwa ndefu. Haleluya. Wako watu wanatumika saa hii hata hapa kwa watumishi wetu hapa, unaona huyu kuna utumishi wake haujakomaa vile unastahili. Kuna mahali anahitaji Mungu vizuri, huyu ndiye aweze kujua kile tunafanya kwa saa hii. Wengine wako mbali, hata kama tunaenda pole pole, anapewa nafasi mbili, hivyo hivyo tunaenda ndio tufike wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba basi kazi hii ni yako na ni wewe umepewa na Mungu uifanye, hakuna mwingine unaachia. Wewe uko na watoto 5 na hakuna mtu akupatia, unaachianga nani? Si ni wako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nisema hata wale wanazoea kuachia wazazi watoto hao ni makosa wanafanya. Wewe tumika na watoto wako. Fanya nyumba yako, linda nyumba yako, linda watoto wako. Unaachia nani? Ha? Haleluya. Saa hii nilee watoto hivi nang'ang'ana kulea. Wananililia, wanafanya, alafu nifika pale tena nianzie kulea tena, kwani naanzia? Hata mimi sikushindwa kuendelea. Nilishindwa kuendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Uko tayari? Yes, jua ya kwamba sasa hii ni jukumu lako. Hili ni jukumu lako la kufanya vile Mungu pamoja. Hakuna aibu itapatikana hata kidogo. Utaenda utasimama kwa nafasi yako vizuri, utafanya kazi uliyopewa.
Vizuri, hata hakuna mtu hata. Na unajua unasikia hatuitishi kulipwa. Eh?
Yes.
Eh. Sasa mazoezi, soma 27, tutarudi pale ulikuwa tu saa hii tukimaliza 27, mazoezi. Fanya mazoezi. Bila
Naupa mwili wangu mazoezi magumu
naupa mwili wangu mazoezi magumu
na kuutia katika nidhamu kamili.
na kuutia katika nidhamu. Mazoezi kwanza unasikia ni magumu.
Magumu.
Sasa si unaona si rahisi. Sasa ukisema nimekupea mic ukasema ulikuja saa 2:30 na mazoezi ni magumu. Si unaona utakuwa unaongea yako. Mazoezi yenyewe ni magumu. Unasikia na upea mwili wako mazoezi magumu. Hii jasho nataka ni sawa kabisa. Mazoezi ni magumu ninajua. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa sababu kesho nitaenda Kisumu. Haleluya. Kesho nitaenda Kisumu. Nitaenda kupeleka injili huko. Mazoezi ni magumu, ni ya Kisumu, ni ya Kakamega, ni ya Meru, ni ya Nyeri, wapi? Nairobi, Mombasa, mazoezi yako iko mama. Unafanya mazoezi Eunice ama uko na unafanya mazoezi tena ni magumu. Asante. Huyu achelewangi. Haleluya.
Amen.
Mazoezi yale tunafanya ni maandiko yanatuambia tunafanya mazoezi magumu.
Magumu.
Eh?
Naupa mwili wangu mazoezi magumu
Naupa mwili wangu mazoezi magumu
na kuutia katika nidhamu kamili.
na ninauweka katika nidhamu. Unaona vile tunataka nidhamu hapa?
Yes.
Unaona vile Mungu analeta nidhamu kwa kanisa?
Yes.
Unaona vile Mungu anataka heshima kwa kanisa?
Yes.
Haleluya. Unaona vile Mungu anapigana na uchafu wa kila aina hapa?
Yes.
Ni ili uwe na nidhamu, uwe na heshima, uonekane vile inafaa, kwa sababu anasema ninakutayarisha kwa sababu ya kazi yangu. Nani atafika kwa kazi ya Mungu akiwa nusu? Nani ataenda huko akiwa hajakamilika? Haleluya. Nani ataenda kama hajakamilika? Nani ataenda hospitali saa hii ambiwa huyu kijana alikuja kufunzwa shule, alikuja hapa kufunzwa mambo ya daktari jana, lakini sasa mchukue akakupea dawa, umwambie ni sawa? Utakubali? Hapana, utasema huyu ataniua, atanichanganyia dawa mbaya huyu, si ndio? Na uogope sana, kwa sababu nasikia hajakamilika. Nani anataenda hapo kabla hajakamilika? Utasikia mtu anakuambia niko na experience ya 20 years kwa kazi ya udaktari. Wewe unamwangalia vizuri, unaanza kumwambia shida yako, si ndio? Yes, kwa sababu sasa anakuambia hii shida ni kidogo, niko na experience, nimetumika kwa more than 20 years. Huyo mpaka kama uko na pesa unasema huyu ndio nataka kuchukua akiwa daktari wa hata kama ni mzee anatumia miwani, sasa huyo ndio unataka. Ni ukimwambia tu naumwa pande hii, amejua shida ya hapo. Alizoea kuangalia dawa hapo, si ndio? Na kweli anakupea kadawa na kweli inatulia. Anajua ni bakteria. Unajua ni nini? Ukimwambia kichwa inauma pande ya nyuma, haleluya, anajua pande ya nyuma ni nini iko huko. Ni stress. Haleluya.
Amen.
Anakupea dawa counseling. Ama sio hiyo? Yes. Au atakwambia kunywa dawa kumeza tembe sijui ngapi, anakupea kuja keti hapa. Anakuuliza maswali, anakupeleka hivi, anakurudisha hapa, anakupeleka hivi, anakuuliza umepona? Inapona. Anakupeleka tena, ni stress anamaliza kwanza. Haleluya. Basi uko sawa? Nilisema ukikaa sana kuna wakati unapitisha ina change hiyo mambo yanageuka inaanzia kuwa aibu. Mtu anavaa kama anakuchekelea kuchekelea muda ule Mungu ameweka. Kwa sababu ameweka akuchekelea kwa wakati huo ndio Mungu akubadilishie maisha tena, mtu huyu akuja akutafute. Ni kweli? Yes. Akubadilishie maisha tena mtu huyu awaida. Lakini kama uko na ukawaida upitishe wakati, imekuwa aibu. Imekuwa aibu. Na ni hatari sana. Ni vizuri kwanza unasikiza kabisa, na kama ni kufuatilia, fuatilia vizuri, utoke katika hiyo hali. Utoke katika hayo maisha. Wale ambao Mungu alikuwa ametenga wasome na wewe, waanzie kusoma wakati ule unafaa. Haleluya. Ana amekosa mtoto, ni Ana. Amelia, si ndio? Lakini Mungu amefunga tumbo. Si ndio Bible inasema? Kwa sababu anataka kufunza mtu hapa anaitwa Penina, is it? Sema maadui. Kwa sababu anataka kufunza maadui hapa kwamba yanawezekana. Kwa hivyo anafunga Hana kwanza, maadui Na kuna wakati ule Mungu ametenga Hana achekelewe. Yeah. Lakini yeye mwenyewe ako na mpango wa siku ya kicheko cha nani? Ya Hana. Kwa hivyo baada ya muda fulani Mungu anaondoa aibu ya Hana, anampea mtoto kijana anaitwa Samueli. Haleluya! Na mpaka siku ya leo sijui mtoto wa Penina, si ndio? Wewe unajua watoto wa Penina, lakini si unajua wa Hana? Basi heshima ilikuja ama haikukuja? Kwa wakati uliokuwa umetengwa, ndipo Mungu akaja akabariki Hana na mtoto kijana Samueli, na akawa mtumishi mkubwa sana, nabii, na akaandikwa kwa Biblia na amejaa huko. Samueli, Samueli. Hata leo nasema Samueli, si ndio? Samueli mtoto wa Hana, ule tasa, ule hapo. Basi hiyo ni heshima ambayo Mungu amewekea mtu wake. Vile uko hapa umedharauliwa kutoka kwenu, umetukanwa kutoka kule ulitoka, miaka yako yote ni ya kudharauliwa. Vile Mungu anakutayarisha saa hii ni ili aondoe aibu hizo zote. Haleluya! Tena sasa akuwekee heshima, usitake kuishi kwa aibu. Maandiko yanasema Hana akalilia Mungu sana, hata alipoitwa mlevi alikubali mlevi, alikasirika na mwenye anamuita mlevi? Hapana, anamwambia bwana wangu, mimi sijalewa pombe. Huyo ni mtu tayari roho yake imenyenyekea. Leo naweza kukukemea hapa kwa sababu mlango sijafunga, si ndio? Sasa naweza kemea mtu hapa, mtu akemewa na roho wa Mungu hapa sababu sijafunga mlango. Uone kama anaenda kununua kwa duka. Haleluya. Kumbe kufika hapa ni bodaboda anaitisha. Haleluya. Ndio imharakishe. Lakini Penina anaambiwa toka hapa mlevi. Toka hapa unakunywa pombe unakuja kanisani kujifanya hapa. Lilia Mungu hapa. Anamwangalia vizuri ati niko na mambo nalilia hapa mimi niko na oh. Na iwe hivyo. Itendeke sasa. And the Bible says usiku huo, aya, wacha na wewe. Usiku huo imefika ama haijafika? Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Usiku huo huo haikupita. Lakini ona yale anapitia kwanza. Ona maneno yale anapitia kwanza ndio ujue kuna mambo vile nilisema kuna mambo Mungu ataleta kwako ndio aone kama kweli ukweli wivu umeisha. Ndiye akwambia kazi yangu chukua. Si ndio? Atakuja kwanza atakuangalia. Vile nilisema asubuhi kuna mtu alitumika hapa. Ndio labda nionekane vile nimekuja na safari. Haleluya. Kuna jambo utakuta hapo. Hiyo ndio itaongea basi mahali umefika. Ni nini unahitaji kutoka saa hii? Mungu aachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii naweza sema fanya mazoezi. Kila naweza kuambia fanya mazoezi. Nafanya mazoezi magumu. Wacha kufanya mazoezi yenye hujachoka. Fanya mazoezi utoke kwako hata kama huna fare. Yes. Utembee. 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 Mungu aone siku mbili mtu huyu kweli wa mbuzi usi wa mchezo. Na aseme afanye atembee na miguu tena kuanzia leo. Ujue magari ni mengi yamekosa wa kuendesha huku. Haleluya. Ujue magari ni mengi yamekosa. Kuna wengi hawana kazi na hizo magari mnahitaji. Lakini kwa sababu hakuna mazoezi magumu unafanya, ni starehe. Ukikosa fare unaambia Mungu si lazima nikaombe. Jana nimeshinda hapo na ulipewa pesa Monday, mbona hukuficha fare? Ukapata Tuesday ukakula yote. Wednesday ukameza. Wednesday, Thursday, Friday. Sasa Saturday majioni ndio unataka fare. Saturday jioni, hata si mchana. Ndio utafute kitu yoyote ya kusema, si ndio?
Yes.
Na kama sina fare kesho sitaenda. Sasa hiyo ni Saturday saa 10. Saturday saa 10. Kama sina fare kesho sitaenda. Unakaa. Haleluya. Unafanya nini? Unakaa.
Ukikaa sasa wengine wako huko. Haleluya. Nimesema hii ni kanisa plus. Sema kanisa plus. Tunaelewana? Kanisa plus mafunzo, kanisa plus baraka. Unganishanga hiyo. Sijaenda kanisa tu peke yake, naenda na nikipokea kwa jina la Yesu. Na kwa sababu Mungu amesema fanyeni kazi siku sita na siku ya saba ni yangu, mnipe sifa. Unaenda kumpa Mungu hiyo sifa, jua hautatoka bure. Haleluya. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, utatoka na kitu pale na kitafaidi maisha yako yote. Haleluya. Anasema sasa fanya mazoezi, fanya mazoezi. Angalia mazoezi ya mtu ambaye anataka kumuona Mungu. Fanya mazoezi. Fanya mazoezi. Nauliza, gari itakuja ukiwa unaongea eh? Hauna shughuli. Eh? Haleluya. Hata mimi naweza sema Mungu alileta gari miezi 8 siku 11 baada ya kubeba hawa. Kama tukipata 40, hawa wananikalia, nashika mmoja, hawa anasema wakaliane, na mimi nashika mtoto mwingine, ndio, yani hiyo kazi ndio tulikuwa tunafanya kwa gari. Tunakalia gari ya kutupeleka pale matatu, alafu tushikane na watoto, hawa wengine ni wakubwa, wewe kalia huyu, ndio na mimi nishike huyu, ndio tuone kama tutalipa viti ngapi? Viti mbili. Pesa ya kulipa tatu iko wapi? Na unakuta siku hiyo ingine hata hiyo mlikaliana hakuna. Haleluya. Mlisema mnakalia, hata hiyo kukalia hakuna. Basi beba huyu, saidia huyu, twende sasa, twende sasa, twende sasa. Unatembea, yeah? Unatembea, hey. Unaenda unajiwekelea hapo kwa kiti, na umefanya kazi pande hii, ninahubiri hivi, nahubiri hivi, alafu sasa nitatembea na mguu nifike huko, na saa zingine nabeba mtoto, saa zingine nasaidiana mtoto. Yeah. Haleluya. Hiyo ni sacrifice. Are we together?
Yes.
Mungu akiangalia anaona mtu ambaye kama sio mazoezi yalikuwa yamefanyika. Swali, umefanya mazoezi? Eh?
Yes.
Nimekuambia hujakuja hapa kukaa hivyo tu. Hivyo tu. Kuna kazi inakungojea saa hii. Kuna nafasi inakuita saa hii. Yeah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi inakungojea saa hii. Haleluya. Kuna kazi inakungojea saa hii. Na inataka utayarishe umalizane na hiyo, utayarishe uende. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anakuja kukaa na niko na mwingine hapa wa nchi nyingine, USA, niko na mwingine wa kwingine, si ndio? Na kumbe wakati ule umepatiwa saa hii ni wa kushika kile Mungu anafaa unataka ushike. Haleluya. Utayarishwe kwa sababu ya kwenda kwa ahadi yako. Eh? Haleluya. Tuko pamoja? Tunabaki na wewe hapa, utakuwa kwa ofisi yako. Umekamilika, utakuwa kwa ofisi yako. Hapa si kidogo, hapa unaona. Hapa ndio kidogo. Haleluya. Hii ndio kidogo hii. Hapana, ni vile maelekezo yake ni hayo. Hakuna kueleza vingine, inaelezwa vile inafaa. Ndio wewe unachukua laini yako uchukue. Wewe unachukua laini yako uchukue. Hakuna wivu saa hii. Kuna wivu hapo? Hakuna wivu sasa. Tumeamua ni kufanya vile inastahili. Hata sisi tunataka, lakini yetu iko, si ndio? Ikiwa Mungu hasemi huyu ni wa hapa, kwani mimi nitamsukuma na lazima? Hapana, elekesha huyu asimame kwa nafasi yake, ndio hata na yeye afurahie. Maana atakapoingia kwa ahadi yake ndio atafurahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unasimamishwa na Mungu hapa, shukuru Mungu, usimame kwa nafasi yako yenye inafaa. Na hautasimama kabla haujakamilika, si ndio?
Yes.
Pia hiyo inahitaji kwanza, ndio inataka kukamilishwa kabisa. Ijue vizuri, kwa sababu sasa hii ndio jiko, si ndio jiko?
Yes.
Sasa jiko si ndio inatoa maneno?
Yes.
Chakula ikipeleka.
Yes. Yes.
Lazima hapo jiko iwe na mambo makali makali, hakuna kidogo hapo. Lazima nizungukwe na manabii hapa. Lazima nizungukwe na mitume, nizungukwe na watu wako na nguvu nyingi sana za kuomba na neema nyingi zaidi. Vipawa vinafanya kazi na uzito mwingi zaidi. Maana tuwezi tembea hivyo, lazima nizungukwe na watu wako na uwezo.
Haleluya, wa kutatua na kuona mambo, kutafsiri ndoto. Haleluya. Lazima lizungukwe na watu wazito wako na uwezo, sababu hapa ndio kizima, ndio maneno yanatoka yakienda kwa mataifa. Haleluya, tuko pamoja? Nyungu, kitchen inafaa kuwa smart na ikikaa vizuri, si ndio? Yes. Jikoni, ni jikoni. Jikoni lazima iwe na watumishi wenye nguvu, wako na uwezo, wanabiashara watakuwa wakubwa sana. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.